Bwana Yesu asifiwe. Na wasalimu katika jina la Yesu. Mimi sisemi pole, nasema ni wakati wa kufurahi na sio kuhuzunika. Hiyo ni kwa sababu maandiko ninayokwenda kusoma yatatupa picha ya itupasavyo namna ya kuwa ushuhuda unapotokea msiba kama wa leo. Nawashukuru sana watumishi wa Mungu ambao mmeshirikiana na sisi na kwa kutoa salamu, na nimejisikia faraja kwamba mtumishi mwenzetu ambaye ametangulia hakuwa mtumishi wetu sisi, alikuwa ni mtumishi wa wote. Na wale walioshuhudia, hasa wanafunzi wake, ni mashahidi wa huduma Mungu aliyoweka ndani yake, ambayo haikuwa huduma ya, ningeweza kuita ni huduma ya faraja. Angeitwa Barnaba mwana wa faraja. Unaweza ukamsikia mita 50 akicheka na ukajua huyo ni Maliwanga. Na kila ambaye ameshuhudia hilo amesema jinsi ambavyo alihudumiwa na ndugu yetu. Kama ningetumia msamiati wa kufiwa, ukiacha mama na mkuu wa chuo chetu Agata, ukiacha huyo na watoto wake, mimi ndio nimefiwa, kwa sababu ninamfahamu toka ujana wake. Nimetoka chuo cha Biblia nikahamia Dar es Salaam na kuanza kutoa huduma. Tulikuwa dini moja, na tulipokutana kwa mara ya kwanza akanipa ushuhuda wake, na kuanzia hapo tukawa marafiki. Hiyo ni miaka ya 85 tulipokutana kwa mara ya kwanza. Na mke wake tulikuwa washirika katika kanisa moja pale Lindi Street, nikiwa mtumishi pale na yeye akiwa ni mfanyakazi msichana wakati huo katika Wizara ya Sheria. Wakati ninaoa, Mama Agata alikuwa ni mmoja kati ya wale wapambe maids kwenye harusi yangu.
Sasa siwezi kujua kwamba ilikuwa ni kichocheo cha mama au cha Julius mwenyewe wakati wanafunga harusi yao wakanilazimisha mimi niwe master of ceremony kwenye harusi. Najaribu kuonyesha kwamba kama ni swala la kufiwa, basi ujue kwamba mimi ndio nimefiwa. Kuja kwake hapa haikuwa ni kwa sababu tu ameomba kazi, isipokuwa tu mapenzi ya Mungu. Wakati nimepata maono ya kuanzisha chuo cha TMLC, yeye alikuwa ndiye wa kwanza kumshirikisha, na yeye ndiye aliyenihamasisha kwamba maono hayo yatatimia, na akakubali katika uasisi wa hicho chuo cha vipaji na uongozi wa kimaadili, na akamshawishi mke wake atoke Nzega aje hapa awe mkuu wa hicho chuo. Na maneno ya mwisho nimeongea naye Jumamosi iliyopita usiku, na baada ya hapo ametwaliwa. Kwa hiyo nimeelezea na mimi kwa sehemu kwamba kuondoka kwa Maliwanga sio kwamba kumenigusa tu, lakini hakuna mbadala wake. Hakuna mbadala wake. Baada ya kusema hayo, twende kwenye neno la Mungu ambalo ndiyo faraja yetu kuu, alafu tuombe, tuendelee na ratiba inayofuata baada ya huduma nitakayoifanya. Bwana Yesu asifiwe. Tunakwenda kusoma katika Wathesalonike wa kwanza sura ya 4 mstari wa 13 mpaka 18. Wathesalonike wa kwanza sura ya 4 mstari wa 13 mpaka 18, na ninasoma katika jina la Yesu. Lakini ndugu, hatutaki mjue, hatutaki msijue. Hapa kuna, hii ni version ya Kiswahili kingine. Lakini ndugu, hatutaki msijue habari zao waliolala mauti, msije mkahuzunika kama na wengine wasiokuwa na matumaini. Maana ikiwa tuamini ya kwamba Yesu alikufa akafufuka, vivyo hivyo hao na hao waliolala katika Yesu Mungu atawaleta pamoja naye. Kwa kuwa twawaambieni haya kwa neno la Bwana, kwamba sisi tulio hai tutakaosalia hata wakati wa kuja kwake Bwana, hakika hatutawatangulia wao waliokwisha kulala mauti, kwa sababu Bwana mwenyewe atashuka kutoka mbinguni pamoja na mwaliko na sauti ya malaika mkuu na parapanda ya Mungu, nao waliokufa katika Kristo watafufuliwa kwanza. Kisha sisi tulio hai tuliosalia tutanyakuliwa pamoja nao katika mawingu, ili tumlaki Bwana hewani. Na hivyo tutakuwa pamoja na Bwana milele. Basi farijianeni kwa maneno Bwana Yesu asifiwe. Maandiko niliyosoma yamezoeleka sana kusomwa wakati wa msiba kama ilivyo sasa, na watu wanakuwa na fikra za kufa, lakini maandiko haya si maandiko ya mazishi. Muktadha wa maandiko haya sio mazishi. Hizi sio faraja za mazishi. Muktadha wa maandiko haya umebeba faraja za unyakuo wa watakatifu. Narudia tena, muktadha wa maandiko haya umebeba faraja za unyakuo wa watakatifu. Kuna tofauti kati ya kufa na kulala mauti. Kwa maandiko haya, ndugu yetu Maliwanga hajafa, amelala. Ndio maana anasema hatutaki mkose kujua habari za waliolala mauti, mkahuzunika kama wasio na matumaini. Kuna wasio na matumaini katika kufa, lakini katika kulala kuna matumaini ya ufufuo na unyakuo. Ndio akasema farijianeni kwa maneno hayo kwamba kuna unyakuo ambao unakwenda sambamba na ufufuo. Waliolala mauti katika Kristo Yesu Kristo na wale ambao tuko hai, tuna ahadi moja ya kunyakuliwa. Wafu waliolala katika Kristo watafufuliwa kwanza, na tulio hai tutabadilishwa, tutanyakuliwa pamoja nao kumlaki Bwana hewani. Waliolala mauti katika Kristo ni jamii ya waamini wakati wakiwa hai wamepata chanjo ya rohoni ya kushughulikia virusi vya dhambi na kupata kinga ya roho. Naona macho yanaanza kutoka, lakini ndio fursa yenyewe hii ya kuzungumza. Tusizungumze habari za sungura na panya, tuko kwenye uhalisia wa mazingira halisi. Wasioamini ambao hawajapata chanjo ya rohoni ambayo inatoka na ukombozi wa damu ya Yesu Kristo, wakazaliwa mara ya pili rohoni, wakapata kinga ya roho, wanaogopa kufa kwa sababu hawana matumaini. Hawana matumaini ya kunyakuliwa. Tuko kwenye mazingira hivi sasa ya kuchukua tahadhari kwa ajili ya maambukizi ya ugonjwa wa korona, na ndio maana wote humu ndani tumechukua tahadhari kama ambavyo wataalamu wanashauri, na wapongeza kwa kuchukua tahadhari, na ni muhimu tuendelee kuchukua tahadhari. Lakini tahadhari hizi lazima ziambatane na watu kutafuta kila mtu binafsi chanjo ya roho inayotokana na ukombozi wa Yesu Kristo ili kushughulikia virusi vya dhambi. Dhambi ina virusi vingi. Yeremia 17 anasema ni ugonjwa wa kufisha. Dhambi ni ugonjwa wa kufisha. Sio kufisha kupeleka kaburini tu, unakufa mara mbili. Unapokufa katika dhambi, maana yake huna kinga ya roho. Kwa hiyo umekufa na virusi vya dhambi, unakwenda kuzimu ambako hutatoka huko mpaka ufufuo wa pili wa kwenda jehanamu ya moto. Lakini wale watakaochukua hatua katika mazingira haya tulionayo, wakatoa kipaumbele cha kupata kinga ya roho kupitia kumwamini Yesu Kristo na kuzaliwa mara ya pili, tayari wote walio katika imani hii, wawe wamechanjwa kwa ajili ya korona, wawe hawajachanjwa kwa ajili ya korona, wote ni sawa mbele za Mungu. Wana kinga ya Kristo ndani yao inayowahakikishia kwamba wakiondoka katika miili hii wanakwenda peponi, ambapo Yesu alimwahidi jambazi msalabani kwamba kwa kuwa umenikiri leo hii utakuwa pamoja nami peponi. Maliwanga hayuko kwenye jeneza. Hatumziki Maliwanga. Maliwanga kaondoka toka Jumapili usiku, yuko peponi, mahali ambapo wako aina zote ambao wanakwenda huko, ukianza na mitume akina Petro, akina Paulo na wengine wote waliopokea imani ya mitume wakapata hiyo chanjo ya roho, wakakombolewa kutoka kwenye utumwa wa virusi vya dhambi. Wote tunakwenda sehemu moja tukitoka katika miili hii, tunakwenda peponi, mahali patakatifu.
Na wale ambao tuko hai tukiwa katika imani hii ya Kristo, sio dhehebu la Kikristo, kuwa katika imani kuwa ndani ya Kristo mwenyewe ambaye yeye anatengeneza kinga ndani yako na anakuhakikishia kwamba hakuna chochote tena ambacho unadaiwa. Una immunity tayari, una kinga ya milele, na wewe hutakwenda hukumuni, na hata kama utatoka katika mwili hufi, kwa sababu unakuja kwangu ambaye mimi ndimi ufufuo. Ndiko aliko mwenzetu Maliwanga. Sasa wenye imani hii hawaogopi kufa. Hatuogopi kufa kwa sababu tunajua tunakokwenda. Lakini kama hujapata chanjo ya Roho, kampokea Yesu Kristo akakupa neema ya kuzaliwa mara ya pili, kile kinachoitwa uzima wa milele ndio kinga yenyewe inayokuwezesha wewe kuwa na immunity. Unapoondoka katika mwili unakwenda mahali palipo salama, lakini unaanzia hapa ukiwa hai. Kwa hiyo sisi hatuombei marehemu sasa hivi ili amlaze pema peponi, kisha tangulia peponi mwenyewe, kwa sababu alikuwa na kinga ya Roho. Mtu aliyeamini katika Kristo haijalishi anakufa kwa ugonjwa gani. Ugonjwa sio ajenda. Ajenda ana kinga ya namna gani rohoni mwake, ambayo hiyo tunapaswa kuiangalia sana. Maana hata tukijilinda, kitu ambacho ni muhimu, bado tutakufa. Bado kufa kupo. Swala, je, unakufaje? Unayo matumaini? Matumaini haya ni matumaini ya kinga ya Roho inayokuhakikishia kwamba utanyakuliwa. Yesu akipiga parapanda, malaika mkuu, kama tulivyosoma, tulio hai miili hii itabadilishwa, waliotutangulia akina Maliwanga hatutawawahi, kwa sababu Yesu anapotoka huko kwa Baba anapitia peponi. Hapo peponi panaitwa mbingu ya tatu Biblia. Usiniulize maswali sasa hivi, sifundishi, isipokuwa tu nakuelekeza mambo yalivyo katika ulimwengu wa roho. Anawapitia hao, anakuja mawinguni. Sisi huku duniani ndio tunanyakuliwa. Tukinyakuliwa tunakutana nao, tunamlaki Bwana Yesu, alafu tunaondoka naye kukaa pamoja naye milele milele. Ndio anasema farijianeni kwa maneno hayo ya kunyakuliwa, lakini wakati huo ukiwa na kinga ya Roho ambayo inatokana na chanjo ya damu ya Yesu Kristo. Naita chanjo kwa sababu ndio mtaelewa. Nikisema toba, huo ni msamiati mwingine. Wakati unataka kuchanjwa kwa ajili ya korona, hakikisha umepata chanjo ya damu ya Yesu Kristo, upate kinga ya Roho ya kukuingiza peponi. Tusimame. Nataka kuomba sala ya matumaini. Tuombe. Baba wa mbinguni, katika jina la Yesu, hapa tunashuhudia tukio la kuulaza mwili wa ndugu yetu ambaye ameshatangulia kwako, mko naye. Sisi tuna mwili wake tu.
Maneno haya ya faraja kwa ajili ya unyakuo kwa wale walio na kinga ya roho inayotokana na utakaso na usafi wa damu yako Yesu Kristo. Endelea kuhuisha imani yetu, tusikate tamaa, kwa sababu wakati wako uko karibu. Hatuhitaji kuhuzunika kama watu wasio na matumaini, kwa sababu tunajua ndugu yetu yuko wapi. Na asante kwa sababu wengi ni mashahidi kwamba amemaliza vema na kwa ushindi. Saidie familia iliyobaki waone fahari ya ushindi wa kichwa cha familia alivyomaliza, ili wawe mashahidi kwa wengine ambao hawana matumaini kwa sababu hawana kinga ya roho, na kwa namna hiyo wanahitaji ukombozi wako. Tunaomba fursa wakati ulimwengu umechanganyikiwa na umegawanyika, umepasuka kwa mambo ambayo hayana tija kwa habari za ufalme wako. Lisaidie kanisa lako kurudi kwenye nafasi yake ya kusajili roho ambazo zinatakiwa kuingia katika ufalme na kutoa kipaumbele kwa wenye dhambi kutubu ili wapate msamaha, na kwa namna hiyo wawe na kinga ya roho wakati wa kuondoka katika miili, wawe na matumaini. Asante kwa sababu umetufundisha katika tukio hili. Tunakuona wewe katika utukufu wako, na Yesu Kristo umesema unazo funguo za mauti na kuzimu. Haondoki mtu duniani ambaye ni mtumishi wako kwa ridhaa ya adui wala ridhaa ya maradhi. Anaondoka kwa ridhaa yako. Asante kwa kumridhia Maliwanga kutangulia kwako kwa ushindi. Tunahitaji neema hiyo hiyo sisi tuliosalia na wale wanaotuzunguka na kutusikiliza na kututazama waone jinsi ambavyo tuna matumaini yapitayo matumaini ya uhai katika miili hii, kwa sababu kuna mahali tunaelekea, mahali palipo salama, mahali palipo na raha. Asante kwa kuwa umesikia dua hii katika jina la Yesu Kristo.